Amina, amina. Kama ninavyoendelea kupambana kuokoka, naamini bado sijaweza, ndio maana naendelea kufanya ibada, na kazi ya ibada ni kuendelea kutusafisha na kuondoa makosa yote, na pia kazi ya ibada ni kuonyesha ukubwa wa kosa lako. Kazi ya ibada, kazi ya maombi ni kuonyesha ukubwa wa kosa lako, kwa sababu kuna kosa unaweza ukaona ni kadogo, unasema ah, sasa mbona kosa kadogo namna hii afu nimepigwa, nimepewa adhabu kubwa sana. Kumbe kazi ya ibada ni kuonyesha ukubwa wa kosa lako. Na Mungu pia ni Mungu anayetupenda watoto wake. Kama mzazi mwenye watoto, mtoto akifanya kosa ambalo unalijua ni kubwa, yeye ataona ni kadogo, lakini wewe kwa sababu unajua, unakuta mtoto amedokoa mboga. Unajiuliza mtoto huyu, yeye anaona ni kadogo tu, nimechukua kanyama kamoja, mama amenipiga mpaka nashindwa kutembea. Kwa nini sasa? Lakini wewe unajua kwamba mtoto huyu akija kwenda amedokoa hapa, amekula ni nyama, amedokoa ni kwangu. Siku akienda kwa watu kutembea, ataona ni kawaida, anasema mbona nyumbani nachukua kanyama kamoja, mama anavyopika akitoka kidogo nachukua, akienda kwa watu atafanya hivyo. Basi nitaonekana mimi nimelea vibaya, kwa sababu mzazi ndo anaona madhara ya kudokoa. Amekupiga wewe hukuona kosa, basi utakuja kujua mbele wakati ufahamu umeongezeka. Ndio hivyo hivyo hata kwa Mungu kuna makosa mengi tunakuwa tunafanya, au kuna namna unaweza ukafanya tunaona ni kadogo, lakini unakuta umepitia ile adhabu kubwa. Kumbe Mungu anajua hilo kakosa akakuwa kadogo, lilikuwa ni kosa kubwa sana, ila amekupa adhabu kubwa pengine uweze kujua. Kwa hiyo tunaendelea kufanya ibada, zinaendelea kufunua makosa yetu, lakini zinapoendelea kufunua makosa yetu, hatuachi kuambia na wengine kwamba kazi ya ibada ni kufunua makosa, na makosa ambayo unaweza ukawa unaendelea kuyafanyia kazi, bado wengine wanaweza wakawa wanaendelea kujifunza katika hayo. Nimekuja na mada hiyo, najiuliza kwamba kweli kuna kijana anaweza kumtongoza Sifa? Mimi yani, mimi Sifa, sio huyu, Sifa mimi. My name is Sifa wa Yesu. Ehe. Basi wewe mtu wa Mungu alijitoa akili. Nisome message hapa, sitasoma nyingi, sitazisoma zote, nitasoma tu moja tulizojibizana, nadhani sitasoma kwa ajili ya muda. Sitataja jina lake. Anasema hivi, ile clip ya ndoa imenifurahisha sana. Ile clip niliyotoa na mdogo wangu tukiwa ofisini kwa habari ya ndoa, ambapo ndo nikatoa ahadi ya kwamba kuna clip nitakuja nayo nyingine ambayo itakuwa na hiyo clip. Nadhani ile clip ambayo tulizungumzia, tuliwazungumzia mabinti kwamba swala la kuolewa sio swala gumu kama ambavyo wameliweka. Kwa nini mabinti wengi hawaolewi? Wakiolewa ndoa zao hazidumu, zikidumu zinaishi kwa changamoto sana, kuja kuuana. Na mwishoni nikaahidi kwamba nitakuja wakati mwingine kuwazungumzia wanandoa tu peke yao, na kweli nimewazungumzia. Sasa yeye amesema hivyo kwamba ile clip ya ndoa imenifurahisha sana, ila kuna mtu nampenda, kwani kujaza fomu shilingi ngapi? Akinisusa nitakimbia kikosi kazi na sirudi tena. Simtaji jina lake, ila ni mtu aliwahi kuja hapa mara kadhaa kwa sababu ya urafu wake na kutokutaka kufuata maelekezo. Alikuwa anakuja pengine mara moja kwa mwaka, mara moja kwa miezi mingapi, anapotea, baadaye anakuja. Kwa hiyo aliwahi kuja hapa kanisani. Akinisusa sirudi, anasema akinisusa rudi kikosi kazi tena. Ehe. Jina lake naliruka hapa, ila kwangu mimi dash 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 simtaji. Sioni furaha kumuona. Sioni furaha kuona aliyeniroga mpaka nikampenda, mpaka nikampenda kusema yuko wakfu kwa ajili ya Bwana, yeye hajui, labda awe nabii kama Samueli Au Eliya Mtishbi. Hata hivyo sitarajii kuona mwanamke nabii, ila nimefurahi sana umenena kama nabii. Ametuma kwenye simu yangu. Sasa hiyo nadhani sihitaji kuizungumzia sana na sitasoma zingine hizi kwa ajili ya muda, nadhani nitaachana nazo tu. Sasa najaribu kuangalia mtu kama anaweza kutuma, ingawaje ameandika tu rafu rafu kidogo, ndio maana ilikuwa inanipa shida hata kuisoma, ila kama mtu anaweza akatuma message kwa sifa ya hivyo kwamba nikasema jamani, niokoke na tuendelee kuokoka. Kama huyu kwa anaweza kajilipua. Nikasema Mungu tunakuhitaji sana, na kusema hivyo ni kutaka kuendelea kuokoka, kutaka kuendelea kuokoka. Najua tulimkosea Mungu sana, kwa hiyo tunavyoendelea kurudi kwake basi anaendelea kuturehemu tena na tena na tena na tena na tena. Lakini swala la kusema kwamba tusimame hapa hapa na kuona sasa mbona mbele hatari nyingi, nyuma kuna tisha. Bora ukafie vitani kuliko ukifa ukiwa ufe kibudu umetulia tu hauelewi cha kufanya. Sasa hii ni tahadhari yangu kwangu, ni tahadhari kwangu, lakini tahadhari kwa wengine pia, kwamba ni kweli pamoja na kutangaza kote huko kwamba mimi nataka kuishi hivi, mimi kama kuna mtu anaweza kujilipua namna hii, anaweza kaja kuwepo wengine ambao nao wanaweza kana pengine wamejitoa akili au wao wanasema pote la pote, vyovyote vile, vyovyote wavyo ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Basi mimi niseme ni mtu fulani ambaye anakuwaga fair. Yaani mtu fulani ambaye anakuwaga karibu na mtu sio kwa lengo la kutafuta pengine kufanya uhalifu, hapana. Naendelea kupima akili yangu, naendelea kuokoka na ni mtu wa kujishtukia katika kila mazingira ambayo nakuwepo, kwamba mazingira haya haiwezi kuzaliwa dhambi, au mazingira haya haiwezi kutengenezwa dhambi, haiwezi kama sio kwangu kwenye ufahamu wa mtu mwingine huyu, kwa sababu pengine mtu wa jinsia tofauti, sababu shetani hakai mbali. Namshukuru Mungu sana naendelea kuokoka kwa sababu ni miaka mitano kama nadhani kama 2019 hivi, 2019 kuna mtu aliwahi kumwendea mama yangu akamwambia mimi nakuwa na shida na ukaribu na dada Sifa, na kweli tulikuwa karibu sana. Mama hakunifokea, aliniambia tu huyu mtu wa Mungu anakuwa na shida kuwa karibu na wewe, msaidie hivi na hivi na hivi. Nikashukuru, nikachukua zile password. Baadaye yule mtu wa Mungu nikaona ni kama kidogo anakuwa ananiogopa. Basi akaniuliza maswali kadhaa, umeongea na mama? Ndio mama, tunaongea mengi, sijajua unamaanisha nini. Namaanisha naomba unisamee sana. Nilivyoona mazingira alivyokuwa na kupima tenki langu, kupima nguvu yangu na nguvu yake, nikaona hapa sasa isije akatengeneza mazingira ya dhambi. Mimi mwenyewe ndo nikasema hapana, mtu wa Mungu nimekuelewa, naomba tutazungumza wakati mwingine. Ah, dada nisamee, nikasema naomba tutaongea wakati mwingine katika mazingira ambayo itakuwa ni rafiki sana. Mimi mwenyewe ndo nikamtafuta, nikamwambia mtu wa Mungu, mimi siwe na karibu na mtu wa jinsia tofauti nikiwa na lengo la kumrudisha nyuma au kumfanya aache wokovu au awaze vibaya. Na ukaribu huo nikiona sana naweza kuutumia, basi ni mtu wa kushtuka sana, kurudi nyuma sana, na nikiona ukaribu sana naweza akautumia, basi nikirudi nyuma, njia ambazo naweza nikatumia kukusaidia wewe ni njia ambazo unaweza usipende. Ndio maana nimetaka nikwambie, unaweza usione tabasamu langu tena kama mwanzoni, unaweza usione nikikuchekea tena kama mwanzoni, ule ukaribu wa mwanzoni ule mpaka kuanza kuniingilia kwa namna nyepesi, unaweza usione kabisa. Lakini lengo sio kukukomoa, lengo sio kukuona wewe si kitu wewe, Lengo ni kutaka wewe usaidike kwa sababu ya namna kama hizo. Namshukuru Mungu sana ninavyoendelea mpaka sasa, naona akili yangu imebadilika hivi. Sasa najaribu kupima na kuona kama tumitihani hatuachi kuja. Eti kweli kama mtu yaani mtu fulani ambaye hata nikitaja jina lake au nikimuonyesha tu picha yake na muonekano wake, jamani, tuendelee tu kuokoka. Ila ninaamini katika kila hatua, katika wokovu, katika maelekezo ya ibada, maelekezo ya Kiongozi wangu, naamini kuendelea mbele na kuwasaidia wengine pia kama mimi nilivyosaidika au pia kama nitakavyosaidika. Ikumbukwe pia kwamba SIFA ni watu kwa ajili ya Bwana. Achana na huyu kichaa ambaye amesema yeye mtu huyu amemuona kwamba yuko wakfu kwa ajili ya Bwana, yeye ajui, ila anauliza fomu ni shilingi ngapi, na amwambia fomu, mbona wanahusika wa fomu wanajulikana. Kwa hiyo umeona wakuniuliza fomu ni mimi, basi mimi nikajua mimi ndo nilimruhusu pengine baada, kwa sababu kama mtu mwenyewe unamuona kwanza kenyewe kadogo, si kananiona kamwili mwili, anajua huyu mwili atakuwa pengine mdogo wangu, kumbe mmemzidi parefu sana sana. Sijui niseme mangapi, lakini mimi niseme tu Mungu ni mwema sana. Katika kila hatua Mungu anaonekana, na katika makosa pengine bado Mungu anazidi kuwa mwema. Kwa nini nasema mambo kama haya? Ni mtu ambaye anataka kuokoka, anataka pengine nikija kuwa mbali kidogo au nikija kupiga hatua kubwa kubwa kidogo, basi kila mtu awe anajua kwamba mtu huyu amepiga hatua, lakini alianzia pale, alipita pale, alipita pale. Kila mtu awe anaweza kukumbuka, au ukipitia kwenye mtandao kama hivi, pengine baadaye nipo au sipo, basi ukipitia kwenye mtandao kama hivi ujue ni mtu ambaye alikuwa anataka kuishi, alikuwa na picha namna gani, kwa kuangalia tu mtazamo wangu, na hata pengine huko mbele hata kuona hatua kubwa nitakayokuwa nayo, basi sikumbuke na hatua kama hizi. Mungu akubariki sana. Toto wa Simba ni Simba. Maranatha. Amen.